Mi nilikuwa nauza fedha bandia. Nilikuwa nauza fedha bandia hizi 10,000 bandia unazoziona au unazozisikia, mi nimezifanya sana.
Mhm.
Nimefanya biashara ile kwa muda mrefu kidogo. 10,000 nilikuwa nachukulia pale Magomeni. Sasa Magomeni, nikichukua Magomeni nilikuwa nachukua 10,000 moja, unalipa 3,000 halali, unachukua 10,000 moja bandia
Mhm.
Unatoa 3,000
Eh.
halali, unapewa 10,000 bandia. Sasa ile 10,000 bandia wewe unaenda kuiuza, maanake pale una shilingi 7,000 halali, ukiiuza unapata 7,000 halali.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo naiuzaje? Wewe unauza mandazi shilingi 100 100, mimi nakuja nakwambia bana, naomba mandazi 10, utanipa mandazi 10, 1,000 hiyo nakupa 10,000 yangu, nanirudishia 9,000.
Mhm. Ndiyo.
Kwenye 9,000 maanake mimi nina faida shilingi 6,000.
Ndiyo.
Sasa imagine ninafanya pale ka kijiji ka Dar es Salaam kale kote, nimezunguka pale Dar, Mbagala,
Unanunua hapo, unanunua.
Unatembeza nyekundu.
nanua pale nanua pale, nyekundu tu, mabasi nimepanda naelekea Chalinze. Sasa Chalinze ukienda barabara hii wale vijana wanabeba madumu hivi maji wanauza sijui nini wanauza. So unamwambia tu nipe change kabisa, sikwambii, anakupa change unatia mfukoni, unasubiria gari linaanza kuondoka, unaambia chukua hela yako.
Sikuamini wewe, kumbe wewe ndio uaminiki.
Sasa zile nimezifanya sana mpaka Morogoro nilikuwa ninaenda kwao, nimeliza watu wengi na nilikuwa ninawaona wanavyolia muda mwingine. Ya, kuna mama mmoja nakumbuka ilikuwa Chalinze, nimeenda pale kununua, nauza vikuku hivi vya kukaanga, nikampa shilingi 10,000 ile, akanipa kuku yule, nikaondoka.
Mm. Mm.
Kuku shilingi 1,500 kwa kanirudishia 8,500, nikaondoka.
Mm.
Nikaenda kutulia sehemu, nikasema sasa huyu nataka nirudi tena kwa sura nyingine, nibadilisha nguo, nipige tena nyingine pale.
I say.
Sasa muda narudi nakuta analia, alilia sana, afu nikasema utajua hujui.
Oh. Ukampa tena kingine.
Nikamwambia mimi ndo mjanja mwamba yaani najisifia kwa nilikuwa naona mimi raha watu wakiumia.
Ni shetani limekuja hapo nataka kuangamiza
Hayo ndo maisha ya hiyo biashara.
Kwa hiyo ukanunua ukachukua kuku mwingine.
No, nilienda tu kwa jirani yake, walikuwa kama watatu wamepangana pale, kwa nilifanya wote watatu.
Eh, ukamliza naye. Ukawaliza wote watatu.
Nilipotoka hapo nikaingia nyuma Tigo Pesa naye nikamliza. Yeah. Sasa hiyo ndo ilikuja ilikuwa ngumu, ndo nikakamatwa Kariakoo. Nilimpiga jamaa anauza nguo za ndani, nikachukua moja nikampa 10,000, akate 3,000, ndo akashtuka hii hela sio yenyewe, ndo akaita mwizi.
Mhm. Mm.
yule aliyekusachi. Ni kwamba
Sasa huku mfukoni nilikuwa na 1,000,000 bandia, huku mfukoni nilikuwa na 1,000,000 bandia, mfuko wa nyuma nilikuwa na 1,000,000 halali,
Se?
manake hii unazungumzia 700,000 halali kwa faida, 700,000 halali kwa faida,
halali kwa faida,
Mm.
1,400,000.
1,000,000 lakini imetulia pale.
Se?
Kwa hiyo huyu bwana, afu mkononi nimeshikilia rundo la hela bandia zote, kwa sababu sikuweza pale kuchukua ile nguo, nikaanza kurudisha hela mfukoni.
Du.
Kwa ilibidi nishike nguo iko mkononi, nataka nikimbie. Yule jamaa anashangaa anakuja nyuma yangu kwa kasi. Kwa hiyo akanikamata. Sasa huyu bwana aliyekuja ndo sasa akasema washanikamata. Huyu jamaa nawaelezea bana, huyu ana hela bandia na nini. Huyu ndo akaja akasema huyu niachieni mimi.
Mhm.
Ndo nikamshangaa yule bwana. Akanisearch huku, akatoa zile hela, akaziangalia, akarudisha, akatoa na huku akaangalia, akarudisha. Afu akasema mbona hamna kitu hapa, hii sio bandia. Nadhani ni hiyo moja tu. Ulitoa? Nikamwambia nilitoa kwa konda. Sasa nilidanganya hata kwa konda mwenyewe inakuwaje
Se?
Wewe unamfahamu huyo mtu aliyekuja?
unatoa 10,000? Siwezi kumfahamu na wala siwezi kuwaza.
Mungu alikutumia malaika wewe.
Na toka siku ile, nasema ukweli, niliingiwa hofu ya kuishi. Toka siku ile, toka yule bwana nilipokutana naye pale, niliingia hofu, nikasema sasa sitaki kila kitu, nikatupa zile hela baharini, sababu mimi nilikuwa ninalala Kigamboni.
Mm.
Ya, kuna beach moja ilikuwa inaitwa Chadibwa Beach.
Chadibwa.
Ya, pale ndo nilikuwa mimi nalala pale, nachukua hoteli nalala pale kila siku, ndo maisha yangu.
Eh, hotelini.
Hoteli nakula bata na hela ipo, sasa nitafanyaje?
Unakula bata. Eh, bwana we.
Kwa hiyo toka pale ndo nikasema naacha kila kitu, nikatupa vitu vyote. Sasa likaibuka lingine bana, tukupeleke kwa mganga, ndo mara ya mwisho sasa.
Mm.
Kwa mganga ndo nilipotoka kwa mganga mwezi wa kwanza 2017 nimetoka kwa mganga. Nimekaa mtaani mwezi mmoja nikiwa na maisha magumu sana.
Mm.
Sina hela, sina kazi, sina chochote, mama mgonjwa. Mimi ni kama vile nipo kama sipo, natembea barabarani nalia, machozi muda wote.
Mm.
Kwa ile roho ya mauti ikanivaa.
Oh.
Nikasema sasa Ni bora nife kuliko kuishi ili nipumzike.
Ukapumzika wakati huo kina mama wa Chalinze umewaliza.
Nimeliza watu sana, alafu mimi najidai nikapumzike. Kwa hiyo ikafika sasa siku hiyo 2017 mwezi wa 3 tarehe 17, nikasema leo ndo siku yangu ya mwisho na kufa.
Mm.
Nikanunua sumu ili nijiue.
Ili ujiue.
Nikaenda daraja moja inaitwa kwa Mpalange, ni Buza pale,
Buza hapa.
Mhm.
nikanywa ile sumu yeah.
Ukainywa kabisa.
Alafu kabla sasa nikasema kabla sijafa inabidi ni posti mtandaoni kwamba huyu mtu kafa.
Kwa hiyo ukajipiga picha ya mwisho.
Nikatuma picha mtandaoni,
Picha zake si zipo mle.
Ehe.
nikaandika RIP. Kwa hiyo ya watu wale wakawa wanapiga simu yangu, wengine wana comment.
Ukajiandikia kabisa.
Kwa zile comment na zile simu naziona zikanipa hamasa kwamba ni bora sasa ufe, ndo faida yake hii, watu wanavyokupa pole, kupenda sana.
Unaziona. Angalia sifa watu wanavyokupenda. Wanakupenda sana.
Zilipigwa simu nyingi, mama yangu alipiga simu, rafiki, sikupokea hata moja. Ila kuna dada mmoja alipiga simu, anaitwa dada Neema Kiwaga.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeye ni alikuwa ameokoka Efata toka 2006.
Mhm.
Na taarifa za mimi kwenda Efata nimezipata toka 2009, ila sikuwahi kukubali kuokoka. Huyu huyu dada.
Mm, nilikuwa nakwambia.
Sasa siku ile ndo ananipigia simu. Ambia uko wapi mdogo wangu? Nikamwambia nipo kwa Mparange na kufa.
Najiandaa hapa kufa hapa.
Na nipo hapa tayari sana kufa, nimeshapiga sumu.
Ushakunywa.
Na kwa namna takwimu ilivyoonyesha msiba wangu utafana sana.
Kwa hiyo akakata simu, hapakuwa mbali na kutoka kwake. Na ndo siku hiyo najua kumbe sio mbali kwake. Ndo siku hiyo najua.
Wacha bwana. Uliambiwa ndo ukafie pale ili Neema aje akurescue pale.
Yaani afu sikuwa najua kama ndo anakaa pale.
Si ndo roho ndo Mungu sasa mambo yake hayo.
Roho wa Mungu sasa amekutafutia location.
Aise. Kwa akateremka, mimi namuona na hilo eneo nilichagua halipiti watu, ili nife vizuri wataokota mwili wangu.
Wacha.
Kwa nikaona anateremka pale. Alipofika pale akaniambia nifuate. Nikamfuata. Akanipeleka nyumbani, akanipa huduma ya kwanza pale na nini. Nikakaa vizuri. Ilikuwa Ijumaa hiyo mida kama ya saa 6 mchana. Ilipofika saa 12 jioni akaniambia leo kuna mkesha kanisani Mbagala Efata, twende. Nikamwambia sitaki kwenda kanisani kwa sababu kama Mungu yupo kwani mimi anioni?
Mhm.
Sasa angeniokoa kabla hujaniambia, si nipo.
Si nipo.
Ndio yeye akaniambia neno moja, akaniambia yeye yupo ila anasubiria ukubali.
Ehe.
Ukishakubali utaona amekuonekania.
Haleluya.
Nikamwambia sitaki. Ile ilipofika saa 1 usiku akasema neno lingine tena, lile lile la kwanza, nifate. Nikamfuata bila kubisha.
Mhm.
Ndo safari yangu ya imani ilianzia pale.
Wow.
Siku ile tulipofika pale Mbagala Temeke, ilikuwa ni siku ya mkesha. Kwa hiyo walianza huduma zao pale. Ni mara ya kwanza kuingia kanisa la kiroho. Hapo nimetoka Roma, na Roma sijaenda kama hata miaka 7-8. Kwa nishafutwa kabisa.
Ushafutwa kabisa.
Kwa hiyo walivyoanza kuimba nyimbo za kuabudu waimbaji,
Mhm. Mhm.
nilianza kulia toka muda huo.
Wow.
Machozi yalianza kunitoka. Kila atakayepanda kuimba nalia. Kila wanavyoimba sifa nalia.
Mm.
Walioko pembeni yangu walikuwa wanashangaa, huyu bwana ana shida gani?
Jamaa vipi huyu?
Lakini wewe umetoka kwenye uimbaji bwana, Bongo Flava na nini?
Ile haikuwa uimbaji.
Roho alikuwa huko ndani.
Ile haikuwa uimbaji, ilikuwa ni kitu tofauti.
Ndani huko kunashughulikiwa.
Ilikuwa na fujo tu, yani huu mwili unasikia vitu vya ajabu.
Mm.
Kwa wakiimba, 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 wakasimama wakahubiri, wakahubiri, wachungaji walihubiri, wachungaji wengi siku ile.
Mm.
Baadaye akapanda mchungaji anaitwa Cecilia Makundi, mama yangu huyu, akapanda pale
Mm.
Kuhani sasa hivi.
kuhani, akaongea vitu, lakini kuna neno ambalo sijawahi kulisahau alisema siku ile, usiku ule.
Mhm.
Akasema hebu niwekeni wimbo wangu. Wakamwekea ule wimbo. Akasema naomba tucheze na asubuhi tukale supu. Huu wimbo ni unabii. Na usubiria wimbo gani? Akasema naiona kesho.
Wow.
Ule wimbo naiona kesho.
Ukanibeba, naiona kesho, naiona kesho. So toka pale ndo ilikuwa kuokoka kwangu, kuamini.
Wow.
Mimi nimekufahamu Jumapili yake.
Hii ilikuwa Ijumaa, Jumamosi.
Ile baada ya ibada. Ehe.
Jumapili namwambia dada nataka niende kanisani.
Wow.
We mwenyewe sasa, sio
Ile
Mimi mwenyewe,
nifuate.
kiu sasa.
sio dada.
Manake nafsi ipo hai sasa, inaanza kuona nuru.
Tayari kashafufuka.
Nikaambia nipeleke kanisani. Nikaona anachelewa, nikaondoka.
Wow.
Alinikuta njiani kwa sababu mimi Mbagala napajua.
Wow.
Mbagala naijua, hilo kanisa nalijua japo sije kuingia. Kumbe alinikuta niko njiani naenda kanisani kwa mguu, natembea, sina hela.
Unaenda kanisani.
Moto unawaka ndani.
Yaani huku nikafika siku hiyo Jumapili pale, wakaimba wakaimba, ibada ikaisha. Ila sasa huku ndani kuna nisukuma, ingia kwenye kuimba. Ingie, jiunge na kwaya. Nikamwambia dada, mimi naomba nijiunge na ile kwaya yenu, maana naye ni mwimbaji. Akaniambia wewe, kuna vitu hapa inabidi upitie, mafundisho ya ukulia wokovu, sijui ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho Mtakatifu, utolewe uraia kwanza ndio uingie kwenye kwaya.
Utolewe uraia.
Nikamwambia ni hivyo, ni hivyo, sawa.
Haina shida.
Akaenda. Sasa mimi kuna kijana nilikuwa naona anapanda madhabahuni, anashuka. Anapanda anaimba, anashuka. Anapanda, nikasema huyu ndo namsubiria. Sasa mdogo kashikilia mandazi pale anauza kwenye kwaya pale. Nikamsubiria nakatisha tu lile eneo langu, nikamwambia njoo. Vipi? Nikamwambia bwana, mimi nawezaje kujiunga pale kwenye kwaya? Akaniambia kuanzia leo wewe ni mwimbaji. Huyo alikuwa ni Timotheo Mainda.
Maindaenda huyo.
Hiyo siku sasa ndo tumekutana mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza. Akaniambia kuanzia leo wewe ni mwimbaji. Toka siku ile nikaanza kuimba.
Wow.
Safari yangu ilikuwa hivyo, na huyu akawa ni msaada mkubwa sana kwangu. Kiu yangu kutaka kumjua Mungu, nimesikia hapa mnajadili kumjua Mungu personal. Kwa hiyo kiu yangu ilikuwa nataka kumjua Mungu kipindi hicho kama anavyomjua.